Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako rafiki mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Salvation Message TV. Na leo tunakwenda kumalizia kipengele cha uungu UTATU MTAKATIFU au Trinity au Triunity, ambapo tunakwenda kipengele katika kujadili kipengele cha mwisho kilicho kimuhusu Mungu Roho Mtakatifu. Kabla tujaingia katika kujifunza, tupate nafasi ya kuomba. Mungu, bariki neno lako. Roho yako Mtakatifu tunamhitaji sana, akatufundishe tukakuelewe. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Moja kati ya hoja ambazo zimekuwa zikitumika kupinga somo la Trinity au utatu ni pamoja na kumkataa Roho Mtakatifu kama nafsi hai ya Mungu. Na wapinzani wa andiko hili au wa somo hili, wa fundisho hili wamekuwa wakionyesha upinzani kumkataa Roho Mtakatifu, na kwa sababu ya kuwepo kwa maandiko ambayo yanamfanya kuonekana kwamba hana hadhi ya kuwa katika kile kiti cha enzi, hana hadhi ya kuwa na uungu ndani yake. Hivyo tutakwenda kuangalia mafungu ambayo yanamtaja Roho Mtakatifu akiwa na tabia za Mungu, akiwa Mungu kutoka katika maandiko matakatifu Biblia. Roho Mtakatifu ameanza kutajwa katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Some. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Fungu la pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu anatajwa hapa wakati uumbaji unaanza kwamba alitulia katika juu ya uso wa vilindi vya maji. Anatajwa kuwa Roho wa Mungu, Roho ya Mungu. Kuna wakati aliitwa kuwa Roho Mtakatifu, kuna wakati aliitwa Roho wa Kristo. Ni Roho huyu huyu mmoja, kwa sababu ya utendaji wake anaitwa kuwa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo. Hivyo kwa mara ya kwanza anatajwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Isaya 61, Isaya 61 fungu la kwanza, Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wenye wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kazi ya Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu, basi Mungu anamtumia mtu huyo. Anaposema habari ya kupaka mafuta, Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta, ni Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumchagua mtu ili Mungu amtumie. Ni Roho anayefanya maamuzi kwa ajili ya kufanya kazi zake. Hivyo hatuwezi kumtenga Roho Mtakatifu na Baba. Hatuwezi kumtenga Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Yeye ndiye anayefanya ushirika katika ule UTATU MTAKATIFU, ule uungu, yeye ndiye mshirika. Na kinachosababisha watu wamkatae Roho Mtakatifu ati kwa sababu yeye anatumwa, lakini hajawahi kutuma. Roho Mtakatifu ndiye aliyemchagua Kristo kuja kufa msalabani. Kupitia Roho Mtakatifu Kristo ndiye alizaliwa. Kupitia Roho Mtakatifu leo tunakumbushwa habari za wokovu wetu, sababu Mungu ni Mungu ambaye amejiweka katika ndani ya mioyo ya watu, ndani ya akili za watu. Kama utakumbuka, liko somo ambalo tulijifunza habari za Roho Mtakatifu kwamba anapokuja anakuja kukaa katika ubongo wetu. Unaposema habari ya moyo katika Biblia inataja ubongo, inataja ule sehemu ambapo imebeba uwezo wa mwanadamu kufikiri. Hivyo basi kwa maana hiyo ni Mungu ambaye anaweza kufanya maamuzi. Ni Mungu ambaye anachagua watu ili Mungu awatumie. Tuendelee kujifunza, tutapata mafungu ambayo yanaendelea kumtaja Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 na ule mstari wa 4 tutakwenda kuangalia utendaji wake. Matendo ya Mitume Biblia anasema hivi: basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Roho Mtakatifu akasema. Iko dhana ambayo pia inatembea katika kupinga fundisho hili kwamba Roho Mtakatifu si nafsi ya Mungu kwa sababu bali ni nguvu. Lakini hebu tufikiri katika andiko hili kwamba Roho Mtakatifu akasema ni nafsi pekee yenye uwezo wa kusema, na tunaamini kabisa kwa katika kusema kwake basi anafikiri, basi ana uwezo wa kufikiri ili aseme. Hivyo ni nafsi iliyo hai. Na akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Hivyo ndiye anayewaita watu pia katika kufanya kazi ya Mungu. Fungu la 10, fungu la 4 anasema hivi: basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Roho Mtakatifu tena anawapeleka watu, ni nafsi yenye uwezo wa kutenda, ni nafsi yenye uwezo wa kufikiri. Hivyo kwa kifupi, Roho Mtakatifu ni Mungu mshirika anayesimama katika ule muunganiko wa Utatu Mtakatifu. Hii dhana ya kupinga kwamba Roho Mtakatifu si Mungu inamkataza mwanadamu kufanya hivyo. Yesu alisema ziko dhambi zote ambazo zinaweza zikasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu hiyo haitasamehewa, haitasamehewa milele zote. Hivyo unaweza ukakataa mambo mengine yote, unaweza, Yesu akasema hata ninayowaambia mnaweza mkayakataa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haina msamaha kabisa. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari ule wa 8. 1 sura ya 8 Matendo ya Mitume. Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Hivyo yale madai ya kudai kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu na wala sio nafsi yanakataliwa na andiko hili, kwa sababu andiko linasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu. Kuna mambo mawili tofauti hapo. Tunapokea kwanza, tunapokea nguvu baada ya kuja Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuja ndipo tunapopata nguvu. Hivyo nguvu inaletwa na Roho Mtakatifu, lakini si kwamba Roho Mtakatifu ndiye nguvu. Fungu lingine linalothibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu ni katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 na mstari ule wa 4. Biblia inasema Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Okay, kumbe Roho wa Mungu anaumba, ana uwezo wa kuumba. Ni Mungu pekee mwenye uwezo wa kufanya hivi. Hakuna mwanadamu yoyote aliyewahi kufanya uumbaji. Hata Yesu Kristo alifanya uumbaji, lakini si katika umbo la mwanadamu. Alifanya uumbaji akiwa na Baba katika wakati ule. Mungu akubariki sana. Na yako mafungu mengi sana ambayo yanaunga mkono uwepo wa Roho Mtakatifu kama Mungu. Yako maandiko mengi sana ambayo yanamtaja Mungu katika hali ya wingi. Mungu akubariki, na wakati mwingine tutakapopata nafasi basi tutaendelea kujifunza. Uwe na wakati mwema.
You.